Kundi la waasi la M23 limeandaa mkutano wa kisiasa katika mji wa Goma waliouteka wiki jana. Umati mkubwa wa watu ulishuhudia mkutano huo wa hadhara na kufunga barabara zote zinazoelekea kwenye uwanja wa michezo wa Unity. Wakuu wa kundi hilo walihudhuria kikao hicho siku moja tu baada ya kutangaza serikali mpya ya jimbo la Kivu Kaskazini. Leila Mohamed ana taarifa hiyo ambayo pia inaangazia mkutano mkubwa wa kanisa jijini Kinshasa unaolenga kutafuta suluhu ya kidiplomasia na kisiasa kwenye mzozo wa mashariki mwa DRC.
Katika uwanja wa michezo mjini Goma, kundi la M23 lilikutana kwa mara ya kwanza na raia wa Goma. Mkutano huu ulihudhuriwa na viongozi wa kundi hilo, ambapo mkuu wa waasi hao aliwatambulisha viongozi mbalimbali watakaoongoza raia walio chini ya mamlaka yao. Hatua hii imejiri siku chache tu baada ya serikali ya DRC pia kumteua gavana mpya wa mkoa wa Kivu Kaskazini kufuatia kuuawa kwa gavana Peter Cirimwami katika vita vya M23 na FARDC katika eneo la Sake. Katika upande mwingine nchini DRC, viongozi wa kanisa wameweka juhudi kujaribu kutatua mzozo wa mashariki mwa taifa hilo. Muungano wa maaskofu na viongozi wa madhehebu ya Kikristo walikutana na kiongozi wa upinzani Martin Fayulu na kisha kukutana na Rais Felix Tshisekedi.
Nous sommes troublés comme
Sisi kama wachungaji tunasikitishwa na hali wanayoipitia ndugu zetu kwa sasa mashariki mwa nchi. Hatuwezi kuelewa watu hawa wamefanya nini hadi kustahili unyanyasaji huu usiostahili kwa wanadamu ambao umedumu kwa miongo mitatu sasa.
Kanisa Katoliki na kanisa la Kiprotestanti ambazo zina ushawishi mkubwa nchini DRC zimesema kwamba uongozi wa M23 hauwezi kutengwa katika mazungumzo ya kujadili mbinu bora ya kuleta amani ya kudumu mashariki mwa taifa hilo.
Les églises ont estimé qu'à cette
Jukwaa tunalopanga sio jukwaa ambalo serikali itakuwa upande mmoja na upinzani au M23 upande mwingine. Ni jukwaa la kitaifa ambalo Wakongo watakuwa wote mezani. M23 watakuwepo, kila mtu atakuwepo kuzungumza na kila mtu.
Mgogoro wa mashariki mwa DRC pia umezungumziwa katika bunge la taifa hilo.
Et je vous ai dit hier que le temps n'était pas de notre.
Niliwaambia kwamba muda haukuwa upande wetu, maana kuna wabunge ambao wako hapa wasiojua hata Minova, Nyabibwe kama ni wapi. Tunazungumza na ninyi kwa lugha mtakayoelewa, hasa kuhusu uzito wa hali katika eneo hilo. Naamini wenzetu wa Kivu Kaskazini na Kusini wanaweza kuthibitisha kutekwa kwa mji wa Nyabibwe. Tunahofia baada ya hapa huenda mji wa Bukavu ukatekwa pia.
Wengi wakitumai kuwa wahusika wakuu katika mgogoro huu watawajibika kumaliza vita. Leila Mohamed, BBC, Dira ya Dunia.
Sasa wakati mkutano wa M23 ukifanyika huko Goma, mamlaka nchini DRC zimetoa amri ya kukamatwa kwa kiongozi wa kundi hilo Corneille Nangaa kutokana na kuhukumiwa kwake mahakamani tarehe 8 Agosti mwaka jana 2024 kwa tuhuma za uhaini, makosa ya kivita na kujihusisha na kundi la waasi. Nangaa hakuwepo mahakamani wakati wa hukumu kutolewa. Aidha, waasi hao wametekeleza shambulizi jipya katika jimbo la Kivu Kusini, hatua iliyovunja tangazo lao la awali kusitishwa vita mapema wiki hii. Kulingana na Umoja wa Mataifa, kundi hilo limeuteka mji wa Nyabibwe ambapo shughuli za uchimbaji madini aina ya coltan, dhahabu na vyuma hufanyika. Mji huo upo katikati ya Goma na Bukavu. Sasa kuna hofu kuhusu jaribio la kuuteka mji wa Bukavu ambao haupo mbali, japo awali walisema kwamba watakapositisha vita hawana nia ya kuuteka mji huo. Umoja wa Mataifa unasema takriban watu 3,000 wamefariki katika vita tangu kutekwa kwa Goma. Na japo hali ya utulivu inarejelewa pole pole, maisha ya siku za usoni ya wakazi huko bado hayajulikani yatakavyokuwa.
There's still many decomposing bodies in certain areas.
Miili inayooza bado imetapakaa baadhi ya maeneo.
So World Health Organization is really worried about what kind of epidemic outbreaks that can contribute to.
Kwa hivyo WHO ina wasiwasi kuhusu milipuko ya maradhi mbalimbali na athari zake.
So if one were to walk around in Goma at this moment, you will see that the markets are open again.
Ikiwa unaweza kutembea mji wa Goma wakati huu, utaona masoko yamefunguliwa tena. Bei ya bidhaa ila imeongezeka maradufu kwa 100% katika siku chache zilizopita.
Prices, however, have increased, have doubled, have increased by 100% in the last couple of days.
Washirika wetu wa huduma za kibinadamu wanatatizika pia kutokana na amri ya kusimamisha huduma za shirika la msaada la Marekani USAID baada ya serikali ya taifa hilo kusitisha ufadhili.
So humanitarian partners are also suffering from the stop work order due to the USAID funding from the side of the USA is hampering their operations or will be hampering them.
Hali hii imelemaza operesheni zao.
Sasa huku juhudi za kupata suluhu ya mzozo wa Kongo zikiendelezwa, taarifa ya serikali ya Malawi kuondoa majeshi yake yanayohudumu kwenye misheni ya SADC mashariki mwa DRC imepokelewa kama pigo kubwa kwa kikosi hicho. Katika tangazo lililotolewa Jumatano usiku, Rais Lazarus Chakwera amemwamrisha mkuu wa jeshi la Malawi kuandaa kikosi chake ili kuondoka Goma kwa ajili ya kuheshimu tangazo la M23 kusitisha vita. Rais huyo pia amesema kwamba hatua yake itafungua nia ya majadiliano ya amani ya kudumu. Kesho Ijumaa na siku ya Jumamosi, marais na viongozi wa nchi wanachama wa jumuiya za SADC na EAC watakutana mjini Dar es Salaam, Tanzania kutafuta suluhu la mzozo huu. Huku hilo likisubiriwa, rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta amewasilisha ripoti kwa marais watakaohudhuria mkutano huo. Kenyatta ambaye ni mpatanishi wa mazungumzo ya amani ya Nairobi amesema kwamba ukosefu wa nia njema ya kisiasa ulikwamisha mazungumzo hayo. Katika taarifa iliyowasilishwa na msemaji wake, Kenyatta amesisitiza kwamba mazungumzo ya Nairobi pamoja na yale yanayosimamiwa na rais wa Angola kule Luanda ndiyo njia mwafaka ya kupata suluhu la mzozo huo.
It is only through the close coordination bilateral negotiations between Rwanda and DRC and the inter-Congolese dialogue and conferencing that this crisis can be brought to a fruitful conclusion.
Ni kupitia tu uratibu wa karibu wa mazungumzo ya pande mbili kati ya Rwanda na DRC na mchakato wa mazungumzo ndani ya Kongo sambamba na mchakato wa mikutano ambapo mgogoro huu unaweza kufikiwa kwenye hitimisho sahihi.
There is an African solution to this African and it is predicated on bringing both DRC and Rwanda back to the negotiating table, while at the same time ensuring that the internal dynamics of the people and the politics in the eastern DRC are managed and directed to a peace and reconciliation through the intra-Congolese dialogue process.
Kuna suluhu ya Kiafrika kwa tatizo hili na inaweza kuzirejesha DRC na Rwanda kwenye meza ya mazungumzo na wakati huo huo kuhakikisha kwamba mienendo ya ndani ya watu na siasa mashariki mwa DRC inasimamiwa na kuelekezwa kwenye njia ya amani na upatanisho kupitia mchakato wa mazungumzo ndani ya Kongo.
Wakati hayo yakiendelea, Uganda imekanusha madai kuwa imetuma vikosi vingine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, karibu na maeneo ambako jeshi la DRC FARDC linapigana na waasi wa kundi la M23. Mwandishi wetu Shuaib Ibrahim ana taarifa zaidi kutoka Kampala.
Jeshi la Uganda UPDF limekanusha madai ya kuvituma vikosi vingine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapigano kati ya jeshi la DRC FARDC na waasi wa M23 yanaendelea kufukuta. Ripoti za awali ambazo zilivinukuu vyanzo vya wanadiplomasia wa Umoja wa Mataifa zilieleza kuwa Uganda imetuma tena zaidi ya wanajeshi 1000 mashariki mwa DRC na kuzua wasiwasi wa kusababisha mzozo wa kikanda. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Uganda Kanali Deo Akiki ameiambia BBC kuwa wanajeshi wa Uganda ambao tayari wapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika operesheni ya pamoja na jeshi la FARDC ya kuwasaka waasi wa itikadi kali za Kiislamu ADF wataendelea kusalia nchini humo.
Bado tunadumisha wanajeshi ambao wanafanya kazi chini ya operation ya Shujaa. Tumebadilisha tu mkao wetu ili kuimarisha misingi yetu ya uendeshaji ili kuzuia kuenea kwa mzozo katika eneo letu la pamoja la operation la vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tangu mwaka 2021 wanajeshi wa Uganda na DRC wamekuwa wakifanya operesheni ya pamoja dhidi ya kundi la ADF katika maeneo ya Kivu na Ituri. Hivi karibuni Umoja wa Mataifa umekuwa ukizishutumu Uganda na Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, madai ambayo mataifa yote mawili yamekuwa yakikanusha mara kwa mara. Shuaib Ibrahim, BBC, Kampala.